Pecking order. Sasa hapo ndio itakuwa namna hiyo.
Asante sana, asante sana chairman wetu kutoka Meru County, His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri wetu wa elimu, my colleague political leaders, atuntu betu ba MBC, wanafunzi, walimu, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time and that is his nature. Kwanza niseme niko hapa kupitia kwa mwaliko ya ndugu yangu Bishop Kilima. Jana tumeongea naye sana, akaniambia Mheshimiwa Kareke, leo usikose kukuja hapa. Na vile vile bibi yangu ambaye alizaliwa hapa akaniamsha mapema, akaniambia leo barabara zote zinaenda mpaka MBC. Nasema hivyo kwa sababu hapa ni kwa wadhoni wangu. Your Excellency, hapa ni kwa wadhoni wangu, kwa hivyo siwezi nikaongea mengi kwa sababu my late father-in-law Geoffrey Muthuri alikuwa mwalimu mkuu hapa for 21 years, kutoka around 1970 mpaka almost the year 2000. Kwa hivyo hata bibi yangu hapa kwa ile nyumba ziko pale kwa just staff quarters, hapo ndio wamekuwa. Kwa hivyo nimekuja kutembea hapa leo tukiungana na Mheshimiwa Rais, Deputy President, kusaidiana pamoja na yeye kuendesha gurudumu la maendeleo. Na tushukuru our Deputy President kwa sababu vile amejitokeleza na kujipeana kutumikia watu wetu wote wa Kenya. Na vile vile tuko na shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa uchaguzi ambao uliopita wa 2022 Mungu alisimama na sisi akatuonekania, tukachagua His Excellency the President William Ruto akiwa the 5th President of the Republic of Kenya, na vile vile sisi wa area hii mlima hii tukabarikiwa na kiongozi supabu anaitwa Rigathi Gachagua akiwa namba 2. Na kama vile mnajua hakuna mboma haina mwenyewe. Ukienda huko nimetoka Mara, mimi ndiye mzee wa ile mboma. Ukikuja hapa Imenti Central, mzee wa hii mboma ni Bishop Kilima. Hii mlima yote unaona, hii mlima yote yote the 11 counties tukiongeza na akina Nakuru, mzee wa mlima raundi hii sio mwingine ni His Excellency Rigathi Gachagua, na yeye ndiye macho yetu katika hii serikali ambayo tuko naye. Tukiingia Kenya vile iko, mzee wa Jamhuri ya Kenya ni His Excellency William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo tuko na bahati na tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa hii serikali kuna ule anajali masilahi na kutushughulikia tukiwa jamii ya Wameru na tukiwa watu wa Tharaka Nithi County na hii mlima na Kenya kwa jumla. Kwa hivyo Your Excellency, fanya kazi yako bila uoga. Sisi tukiwa jeshi yako tutaendelea kukushikilia. Zile initiative umeleta na zile serikali ambayo iliyopita iling'ang'ana na ikashindwa, maneno ya ulevi, illicit brew, umeng'ang'ana nayo na umeshika the pahali sasa, pahali yenyewe, na tuko na imani utafaulu. Usilegeshe kamba. Kama ni wale watu wako na factories ambao wanaunda hiyo mapombe mbaya, vile umefunga, funga yote mpaka watu sasa wanakunywa ile ka wine original, ile hata hakuna hangover asubuhi. Ikiingia maneno ya ukulima, Your Excellency, you have committed yourself. Maneno ya kahawa, maneno ya majani chai, maneno ya saizo kama ile ndugu yangu alikuwa anaongea hapa Bishop, umeshika sawa sawa. Na sisi tukiwa viongozi tutaendelea kukushikilia so that you can be able to deliver to the people of Kenya. Kuna watu huko wanasema ile ni mtego, lakini thank you for taking a broad move na kuamua that hard subject ambaye rafiki wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aling'ang'ana na maneno ya pombe akashindwa, hata akajiingiza ndani labda huko hatujui. Vile vile maneno ya kahawa tumelia miaka nenda miaka rudi, tukijua tukielezewa bei itapanda, lakini saa hii tunaona ile mikakati umeweka Your Excellency Ni mikakati itasaidia wakulima wetu wa Kenya. Finally, Your Excellency, hii ni msimu wa kulima. Tunaomba Your Excellency upige simu uongee na Captain Mheshimiwa Linturi ili tupate mbolea ya kutosha. Kwa sababu saa hii ni msimu wa kulima lakini hakuna mbolea. Inakuja lori moja, ingine inakuja. Na vile vile serikali iangalie hiyo fertilizer tunasikia haija meet standards, kwa sababu sasa hatujielewi what is not eating what. Kwa hivyo Your Excellency, once again karibu sana Meru. Ukimalizana na pande hii, tuko hapa na Mheshimiwa Pato kijana yangu, tembea Tharaka Nithi County tukingojea His Excellency the President yakuje. Na kama vile ndugu yangu amesema hapa, maneno ya mabarabara vile zimekwama, zimekwama karibu mlima yote. Barabara za Mau Mau hata zile zilikuja pande ile ya kwenu, zingine nazo zimekwama. Na ile tu kidogo tu zile shinda iko ni pending bills. Wale contractor wakilipwa pesa zao, barabara kama hii itaenda na ifike huko kwa wadhoni wangu huko Kidongo. Kwa hivyo kwa hiyo machache na mengi, asanteni sana. Na Bishop, endelea kutumikia watu wako wa Central Imenti. Na tunataka kumshukuru kwa sababu mlimpatia nafasi ya pili. Hata ya tatu naona mtasema Bishop kazi yake ni mzuri, kazi iendelee, iendelee. Wanafunzi na waona pale. Wale my father in law aliweka msingi hapa. Na walimu wako hapa. Sitaki kuongea maneno sana maneno ya walimu kwa sababu kuna maneno iko huko. Lakini nataka kusema wanafunzi 30,000 mikate ya baba yao, kuna itango baba yao, na vile vile walimu shilingi moja moja 20, a total of 50,000 kwa ili tushirikiane pamoja na tuwe watu moja wa hii jamii. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Asante sana. Ndingireni heshimiwa bo bonthe baria mpi. Your Excellency.